Vioo kama Saida Karoli, wapi tena? Mtoko wa wapi mke wangu?
Umeshindwa kunihudumia baba, si ndio? Nimeamua kurudi kwenye kazi yangu rasmi.
Umerudi kwenye Uyahudi, yaani kazi zako za zamani Kajoli.
Nimepika, utakula. Mlango hujafungwa, uko wazi. Bodaboda ananisubiria, sitaki maelezo mengi.
Okay, sawa.
Nisubirie niende, nikirudi tutaongea.
Leila, nisikilize kwanza Leila. Wewe ni Leila, sio Kajoli tena. Nimesha kubadilisha. Na haya ni hali tu ya maisha. Naomba nivumilie. Hapo unaponiona nimetoka kutafuta kazi. Nimeambiwa kesho niende kaanze kazi.
Yaani mizani katika kauli zako utaongea. Hapa mke wangu nimetoka kupata hela hii hapa, pika ule, eti nimetoka kutafuta kazi. Yaani wewe kwa sasa hivi elewa kwamba wewe kukaa na mimi itashindikana kwa sababu huwezi kunihudumia mimi.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ila
Unaponiambia nimetoka kutafuta kazi, bora uniambie nimetoka kuchukua hela nitakuelewa. Kazi mpaka ufanye upate mshahara na kula nini? Na vaa nini? Oya, nani?
huyu nani?
Wewe fanya yanayokuhusu. Huyu nani kaja kufanya nini hayakuhusu.
Oya boy, sikiliza. Oya, unajua usichezee hisia zangu mwanangu. Chezee hisia zangu kabisa. Hujui nilipomtoa huyu. Kutoka Kajoli mpaka kumuita Leila, nimefanya kazi kubwa sana. Alafu mapenzi yanauma sana ndugu yangu. Unanielewa?
Unisubiri hapo nirudi. Mbwa wewe.
Leila. Oya, hapo mwanangu unachukulia poa, si ndio? Yaani unachukulia kinyonge kabisa mwanangu.
Tuondoke.
Unajua, oya sikiliza. Unajua nitakuja kufanya kitu ambacho mpaka dunia itakuja kuniona mimi nimebadilika.
Kama wewe mwanaume kweli, mpige hilo jiwe.
Sawa? Nitakuja kufanya kitu ambacho mpaka dunia itakuja kunishangaa. Ila poa. Tutakutana.
Hivi wewe mwanamke, unataka mimi niongee vipi mpaka wewe unielewe? Au unataka mimi nipige kelele mtaani kote wajue kwamba mimi naongelea jambo fulani kwako? Hivi kwa nini hutaki wewe kunielewa? Mimi nishakukataza biashara vijola, nimekwambia biashara hiyo achana nayo. Wewe hutaki kunielewa. Sasa unanitumbulia mijicho jicho ujue. Kila siku mimi napiga kelele kwamba mke wangu achana na mambo hayo, utakuwa malaya. Wewe hutaki kunielewa. Si ndio? Unaletea mimi mambo ajabu ajabu, si ndio?
Kwa hiyo unasemaje?
Kwa mimi unaniuliza mimi nasemaje?
Nisikilize nikwambie. Tena ishia hapo hapo. Sijui unanielewa vizuri. Pumu, sitaki njaa, nataka kula mimi. Nataka kupaka losheni 60,000, sio mafuta 3500. Sijui unanielewa? Shida kila siku. Wenzangu wanapita na vidali, vichipsi, mimi na kazi ya kula dagaa tu kila siku kukuvumilia shida. Nikuvumilia shida hiyo vipi? Kila siku nikaenda kuvumilia shida wewe. Pumu baba. Tena pumu kapumulia chooni, zina mende zikuja mdomoni zipite masikioni. Mimi masuala kukuvumilia nimechoka. Mahidiha, nimechoka.
Unaona sasa uko unakokwenda. Tayari hapo ushaanza mafuta mazuri, perfume. Hicho ndio chanzo cha umalaya mke wangu. Eh? Kwa nini unakuwa hivyo?
So shida zangu.
Eh?
Halafu nataka kidali. Ina maana hichi kidali nilichokuwa nacho mimi wewe hakikutoshi.
Kwani hicho kidale chakula? We vipi babu?
Nadhani naona umeota mapembe. Naongea kwa mara ya mwisho. Likija tena likirudia, utanijua mimi nani.
We Simba na washa moto. Unanitishaje? Ha? Yaani sasa hivi ukija mimi nakwambia nakupiga vichwa vya maele ndio sisikii, yaani mimi biashara siachi. Kakwambia nani nikae bila biashara? Yaani mimi kazi siachi, hapa ubaya ubwela. Yaani mimi niache kufanya biashara nikae ndani na kusubiria wewe hizo dagaa zako za 500, sijui hata unazitoaga wapi. Wewe unataka nikae ndani tu nikiuza maandazi kosa, nikiuza vijola utaki. Basi njoo nikutembeze wewe. Ugeuke biashara. Mwanaume gani wewe usofadhilika? Kaa nikulishe. Umaskini unautaka mwenyewe. Kwani walikwambia nani kufanya biashara ndo kudanga? Koma wewe, mimi usio unanitishia tishia mimi. Siku nyingine ukija hapa, yani unapigwa vichwa vya maele. Jichanganye uone. Mwanaume gani?
Nimefika. Vipi sasa? Mbona unaanza kujishauri? Tumefika bado?
Unajua kila nikitafakari maneno ya yule jamaa, kuna kitu najikuta kinaniingia katika kichwa changu mpaka nashindwa kuelewa.
Yanakuumiza yule kakako wewe?
Simaanishi kwamba ni kakaangu wala sina udugu naye, lakini kibinadamu, yani kile kitu nakuta kinanisumbua, sielewi kwa nini.
Ila hela yako tunaionea uchungu au unaona uchungu niondoke zangu? Nimepigiwa simu sasa hivi, kama hauna uchungu niondoke.
Nina uchungu nayo na ndio maana tumekuja mpaka hapa.
Akili yako, hebu twende basi. Namchelewesha mimi.
Bwana faza vipi? Mbona gonga gonga hivyo? Shida nini? Mlango huu unakuta tumekaa pale unashindwa kunaniliu kuna nini taratibu, uone kama mlango wenyewe ambao unaweza kuuharibu, shida nini?
Hivyo unanichukuliaje mimi? Yaani wewe unanichukulia kama vile mtu baridi baridi boya boya tu, vile unavyovijua wewe, si ndio?
Hapana. Hapana faza, sio hivyo. Ila uwezi ukaja tu nyumbani kwa mtu kagonga gonga.
Yaani ina maana mimi sina akili mpaka nakuja nagonga huu mlango. Hivi unanijua mimi nani? Eh?
Bana.
Huyu dada yako yuko wapi?
Dada katoka yupo hapa.
Ah, kwa hiyo unamficha.
Nifiche vipi sasa wakati tumekuta mlango umefungwa, unaona kuna mtu hapo, unaona kuna mtu hapo. Hamna mtu hapo.
Sasa sikiliza.
Unaona kuna
Alafu kwanza unaonekana wewe na huyu boya mwenzio wote ni kitu hichi kimoja.
au mimi ni dada yangu, sio boya mwenyewe.
Inaonekana kwamba huyu kakuambukiza kitu fulani. Sasa sikiliza. Wewe uweze ukaja hapa mimi nagonga mlango alafu unanikolomea. Wewe unanikolomea mimi kama nani? Eh?
Sijakukolomea, nimekuelekeza faza, sijakukolomea.
Hujanikolomea wakati unakuja hapo unaongea utumbo utumbo wako, mimi nakuangalia hapa.
Anakuwekea kibesi kwa sababu umegonga mlango kwa lesi, hivyo.
Unasemaje wewe? Yaani mimi uniletee mimi kibesi? Hivi wewe nani wewe? Wewe. Wewe. Eh?
Samehe basi, samehe.
Wewe nani kwangu?
Samehe, samehe.
Sio nikusamee, wewe nani kwangu?
Samehe, samehe.
Eh? Wewe unajua mimi kinachoniuma mimi rohoni?
Nisamehe faza, nisamehe. Nilikuwa sijajua mimi na njaa sana.
Usikobolo, ondoka hapa. Pumbavu wewe mkubwa wewe. Ala? Tena akija huyu mwambie kwamba mimi nimefika hapa, ule upuuzi anaofanya yeye kwa kumshawishi mke wangu kwenye vijola uishie hapo hapo. La sivyo nitakuja kuwachinja wote kama kuku nyinyi, wapumbavu wakubwa nyinyi. Ehe, we mpuzi. Tena afadhali nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta siku nyingi kweli kweli. Tena afadhali nimekuona. Yaani we mpuzi unanifanya kwamba mimi ndoa yangu inakuwa sina raha kwa sababu ya kwako wewe. Kwa sababu gani? Eh? Kila siku nakwambia Mke wangu mimi kumshughulisha na masuala ya vijola sitaki. Wewe hutaki kunielewa. Unataka nikwambieje?
Ovyo, una haya wewe. Tena hata hujui vibaya. Yaani hata aibu, yaani kwanza usingelisimamisha. Kwa aibu unayoiona. Yaani wewe hauna aibu, ila aibu naiona mimi. Sikiza nikwambie. Usikie. Katika wanaume ambao wanatakiwa wajitambue, wewe unatakiwa ujitambue.
Mke wako anasambaza vijola, anapata shida gani? Anapendeza, anang'aa, shida nini? Shida nini nakuuliza mwanaume wose kwa usiokuwa na haya, usijua vibaya tena wewe koma. Koma kunisimamisha.
Sikiliza wewe. Ninachoongea naomba uwe nacho makini. Sitaki mazoea na mke wangu, na kuanzia leo ukimwona ipitia kule.
Ovyo, unanipotezea muda.
We mama. Ah. Sio ndio mambo gani mama bwana, mwanaume gani ulionitafutia mama? Jamani, kwa mwanaume gani? Yule mwanaume shida kila siku mama. Jamani, hataki niuze maandazi mimi. Kutembeza vijana hataki, anataka mimi nifanye kazi gani? Mimi nikadange au we mama? Jamani, mimi nimechoka, ndio maana nimekufuata mama, mimi nimechoka. Jamani, bwana mama, mimi nimechoka na mambo yote uliyataka wewe mama. Ukija kusikia mimi nimefanya maamuzi magumu, usije ukanilaumu. Masuala ya kuvumiliana yalikuwa zamani kipindi chenu, sasa hivi 2025. Mama hapa ubaya ubwela, kila mtu afanye yake.
Hebu nisikilize kwanza. Mimi salamu basi kwanza, kama mimi ndo nilokuuzi.
Kwa hiyo unafikiri mama salamu ndio inasaidia nini? Ndio itaweka wepesi wa maisha yangu mimi ninaishi kule. Mimi ndio nimekuja kukwambia kabisa mama. Yaani hapa mama mimi nimechoka. Ukisikia mwanao kafanya mambo mazito huko usishtushe. Yaani mimi kule nitahama, nitarudi nyumbani. Na wewe kama utanichoka we mama, mimi nitatafuta pa kwenda.
Mwanangu, nimeshakuelewa, nifanyia kazi mwanangu, mimi mtu mzima. Eh? Sasa unapokuja hivyo juu juu utafikiri kama unanisuta vile.
Yaani mama wewe jambo hilo alichukulia rahisi kwa sababu wewe hapa la zote unazo. Mimi kule ndo napitia maisha magumu. Nimechoka mama, nakuja kukutaarifu kabisa mazima. Mimi ndo ninaondoka. Lakini ukija kusikia mwanangu kaya bananga, usitaki kuniwekea vikao 2025 tofauti na zamani. Enzi zetu tulivumilia magumu.
Kazi inichoshe na na nyie mnichoshe.
Mimi ndo naondoka.
Nimekwambia nishakuelewa, nitalifanyia. Ah, jamani mtoto anaongea utafikiria kitu gani? Ah. Mimi nimemwambia nitalifanyia kazi. Eh, wanaume wa siku hizi nao. Ah. Mimi nimeshachoka nao bwana. Ah. Kelele basi sijui hivi sijui nitaachana naye, achana naye utajua mwenyewe.